Alone, the streets are empty. The only thing.
Habari, mimi naitwa Teacher Mengi, mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiingereza. Leo nimeamua kukuletea maneno ambayo wazungu wanaongea sana. The words which are very much spoken by Europeans. Haya maneno ni muhimu sana kuyafahamu kama mwanafunzi ama mtu ambaye unataka kuongeza lugha yako na kuwa advanced zaidi. Sasa leo maneno ambayo nawaletea ni maneno muhimu sana, unatakiwa unisikilize kwa makini na jinsi gani wao wenyewe wazungu wanayatumia. Neno la kwanza linasema a false sense of security. Narudia tena, a false sense of security. Narudia mara tatu, a false sense of security. Hilo neno la kwanza ambalo tutaenda kulisoma leo. Neno la pili tunakuja bounce ideas of. Narudia, bounce ideas of. Narudia mara mwisho, bounce ideas of. Tunakuja neno la tatu ambayo tunaelekea kuja kuyaona maana zake, for the sake of. For the sake of. For the sake of. Hilo ni neno la tatu. Neno la nne, la tano na la sita, tunakuja la nne, tunasema let alone. Let alone. Let alone. Neno la tano, give it a shot. Give it a shot. Give it a shot. Na neno la sita tunarudia for the sake of, lakini kwa maana nyingine tofauti na ile maana tuliyoiona, maana ambayo tutaiona hapo ya awali. For the sake of. Sasa nifate kwa makini kwa kunisikiliza, tunaanza kuangalia maana zake. Unaposema a false sense of security, unamaanisha nini katika lugha ya Kiingereza? Ukisema a false sense of security, hili ni neno ambalo la Kiingereza wenyewe wanatumia, linatumika kwa namna tofauti tofauti. Kwa mfano, namna ya kwanza, kwa mfano wewe unaishi na mkeo. Katika kuishi na mkeo, wewe mlevi, yeye sio mlevi. Ila ile hali ya wewe kuwa mlevi, yeye huwa inamchukiza, ila anashindwa kukwambia kwamba da, kwa nini unalewa? Anashindwa kukwambia, lakini anajua kabisa ndani ya kulewa kwake, kulewa kwako baadaye kutakuja kuwa na matatizo. Kwa hiyo ile hali ya yeye kuchukia ndani ya moyo bila kusema, ile ndio inaitwa a false sense of security. Naelewa eh? A false sense of security. Hilo moja. Lakini la pili, inawezekana pia kwa wana michezo, kwa mfano wale wana michezo ambao wanachezea nyoka, wanashika nyoka, wanacheza nao. Wewe huku mtazamaji unafurahi sana kuona ile hali wanachofanya, lakini wao wanakuwa na ile hali ya a false sense of security, kwa kujua kwamba huyu ni nyoka, muda wote anaweza akanibadilikia na chochote kinaweza kikatokea. Ila wewe mtazamaji hujui ile hali huenda ikatokea au la, lakini unaona raha tu, lakini yeye ndani ya moyo wake anaona ile hali muda wote inaweza ikatokea. Kwa maana ile hali ya kuhisi kwamba hiki kitu baadaye kinaweza kikaleta madhara ndani yake, ile tunaitwa a false sense of security. Mfano mwingine naweza kukupa mfano wa a false sense of security. Kwa mfano wale makomando, utakuta labda anajaribu kuvunja jiwe katika kifua cha mwenzie kwa kutumia nondo. Kwa maana ile hali ya kufanya vile, sisi watazamaji tunashangilia, lakini yeye alowekewa ile tofali kwenye kifua anajua inaweza ikatokea pia madhara ndani yake. Kwa hiyo ile hali yeye anakuwa nayo ya a false sense of security, kutarajia kwamba huenda baadaye ikaja kuwa na tatizo zaidi. Nadhani utakuwa umenielewa. Sasa turudi kwenye sentence ambayo inatumia a false sense of security. Ya kwanza inasema, my mother didn't argue with me about my drinking, but this was a false sense of security. Narudia, my mother didn't argue with me about my drinking, but this was a false sense of security. Tunarudi kwenye tafsiri yake. My mother didn't argue with me about my drinking. Mama yangu hakubishana na mimi kuhusu ulevu wangu au unywaji wangu. But this was a false sense of security. Lakini hii ilikuwa ni hali ya kumchukiza mama yangu, huenda likatokea tatizo baadaye. Kwa hiyo wazungu wanatumia hilo neno a false sense of security kwa maana hiyo niliyokupatia. Tunakuja neno la pili, bounce ideas of. Bounce ideas of, hapo kwenye mabano nimeweka SB kwa kifupi tu nimeweka, kwa maana hapo unaweza ukaweka of somebody ni jina, unaweza kuweka mtu au nafsi yoyote, pronoun unaweza kuweka hapo of me, of you, of them. Nadhani utakuwa umeelewa. Bounce ideas of, nini maana yake? Bounce ideas of, kubounce ideas ni kama kubadilishana mawazo, lakini kubadilishana mawazo kwa huku kuko tofauti na kubadilishana mawazo either kudiscuss au kufanya kitu kingine, kuna utofauti kidogo. Bounce ideas of, kwa mfano wewe unataka kufungua biashara ya kuku, lakini huna ujuzi na ufugaji wa kuku. Sasa unataka upate ushauri wa kielimu juu ya ufugaji wa kuku. Ushauri huo utaupataje? Inabidi umtafute mtu ambaye mtaalamu wa mambo ya mifugo ya kuku. Utakapoenda kumuuliza kwa undani zaidi, kuku wanakaa muda gani, wanaishije, je, kitu gani kinasababisha wafe, wanakula vyakula gani, wanafanya kipi na kipi. Ile hali ya kudiscuss na yule mtu kukupa maono na shughuli zote zinazoendana na ufugaji wa kuku, kule ndo tunasema tuna bounce ideas. Tuna bounce ideas, tunajadili lakini kwa undani zaidi kufahamu jambo kwa mtu ambaye ana utaalamu nalo. Nadhani utakuwa umenielewa hapo. Mfano mwingine tunaweza kusema bounce ideas, either unataka kusoma labda lugha ya Kiingereza, sawa, lakini katika pitapita zako unahisi kwamba labda Mwalimu Mengi ni mwalimu mtaalamu labda wa mambo ya lugha, unaweza ukamfuata uka bounce ideas naye kukujulisha kwamba ufanye kipi ili ufikie lengo fulani. Kwa hiyo ile kitendo cha kudiscuss kwa undani na kumuuliza maswali juu ya lile jambo ambalo wewe una shida nalo na una hakika yule mtu ni kidogo ana uwezo katika mambo hayo, ile ndio wazungu wanatumia bounce ideas of. Tuangalie sentence zake. Sentence ya kwanza inasema they want to bounce ideas of me this night. Narudia, they want to bounce ideas of me this night. Tafsiri yake tunasema huwa wanataka kujadili au kudiscuss na mimi usiku wa leo. They want to bounce ideas of me this night. Wanataka kujadili na mimi usiku wa leo. They want to bounce ideas of me this night. Sentensi ya pili unaweza ukatumia kama unavyoiona hapo, imekaa katika swali. Can I bounce some ideas of you? Can I bounce some ideas of you? Can I bounce some ideas of you? Naweza kujadiliana na wewe? Naweza kudiscuss na wewe? Nadhani nimekuelezea discussion yake inakuwa ya aina gani.
Tunakuja katika neno la tatu, for the sake of. Unaposema for the sake of unamaanisha jambo gani? For the sake of, hili ni neno ambalo wenyewe wazungu wanalitumia. Kwa mfano, nakupa mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza kusema for the sake of ni kufanya kitu ambacho wewe huna manufaa nacho wala huna plani nacho. Kwa mfano, unaweza ukawa unataka kujifunza lugha ya Kiingereza, lakini katika kujifunza kwako lugha ya Kiingereza hauna plani, aidha labda uende kufanya kazi na wazungu au labda ikusaidie katika kutazama tamthilia uelewe tafsiri zake, au labda uwe unasoma vitabu uelewe. Wewe plani hizo zote hauna. Au labda unataka kwenda nje kujifunza lugha ili ukienda nje upate mawasiliano. Wewe plani hizo zote hauna na utarajii kabisa kwamba mimi ninajifunza hivi, siku moja nitafanya hivi. Kwa hiyo wewe inaonekana hali yako ile ya kujifunza, unajifunza ili mradi kujifunza tu, lakini hakuna faida juu ya hicho. Kwa hiyo tunaweza kusema ni kufanya kitu ili mradi kukifanya tu wakati hakina manufaa na wewe. Hiyo ndo maana ya for the sake of. Naweza nikakuelezea tena for the sake of. Kwa mfano, unaweza tu ukapita barabarani, una pesa yako, ukaipenda tu laba, lakini sio mvaaji. Unaweza ukaichukua ile laba ukanunua, ukaenda kuweka nyumbani, usivae, ukavaa nguo zako zingine, ile laba usiitumie, kwa maana pale umefanya kitu for the sake of, ili mradi kununua tu, lakini haitokusaidia. Sasa tutaangalia mfano wa sentence yetu jinsi gani inaonyesha matumizi ya for the sake of. A lot of people are learning English for the sake of learning. Narudia, a lot of people are learning English for the sake of learning. Watu wengi wanajifunza lugha ya Kiingereza ili mradi kujifunza. A lot of people are learning English for the sake of learning. Watu wengi wanajifunza lugha ya Kiingereza ili mradi kujifunza. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri matumizi ya for the sake of. Endelea kuwa na mimi katika maneno ambayo tunayamalizia. Tumeona for the sake, sasa hivi tumeona for the sake, tumeona a false sense of security, tumeona bounce ideas na tumeona for the sake. Sasa hivi tunaenda kuangalia let alone. Let alone, tunaangalia nini maana ya neno let alone. Let alone maana yake kwa Kiswahili tunasema achilia mbali. Achilia mbali jambo fulani, lakini kuna jambo lingine lake. Hii tunatumia let alone. Nadhani utakuwa umeelewa vizuri. Tunaanza kuangalia jinsi gani tunaweza tukatumia. Kwa mfano, achilia mbali kuwa ameolewa, lakini huwa anakwenda kwenye vigodoro. Achilia mbali kuwa anasoma, lakini anapenda kukaa nyumbani. Kwa maana achilia mbali kufanya jambo lingine, huwa analifanya lingine lake. Kwa mfano, achilia mbali kuwa na kazi ya kufua, lakini pia natakiwa niende kazini. Achilia mbali nina kazi ya kufua, lakini pia natakiwa niende kazini. Kwa hiyo hapa tumeona maana ya neno achilia mbali. Kwa mfano, nina kazi ya kuandika homework, achilia mbali kazi ya kufua. Nina kazi ya kuandika homework, achilia mbali kazi ya kufua. Kwa maana zote hizo zinakuhusu wewe. Kwa hiyo tunatumia neno let alone. Turudi katika sentence tuliangalie jinsi gani linatumika. After the accident, he couldn't walk, let alone play soccer. Narudia. After the accident, he couldn't walk, let alone play soccer. Narudia tena. After the accident, he couldn't walk, let alone play soccer. Yaani baada ya ajali hakuweza hata kutembea, achilia mbali kucheza mpira. Kwa maana vyote hakuweza kabisa. Inaonekana huyu alikuwa ni mwana michezo, lakini baada ya kupata ile ajali hakuweza kutembea, achilia mbali kufanya nini? Kufanya ile shughuli yake ya kucheza mpira. Kwa tunasema after the accident he couldn't walk, let alone play soccer. Baada ya ajali hakuweza kutembea, achilia mbali kucheza mpira. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri neno let alone. Neno la tano tunakwenda kuangalia neno give it a shot. Give it a shot lina maana gani? Unaposema give it a shot maana yake ni nini? Give it a shot, kwa watu ambao lugha kidogo wanajua, ukisema give it a shot, shot kwa maana kama kumpa mtu, kumpiga mtu risasi, that is a shot. Kushoot somebody, that to give somebody a shot. Lakini hapa wametumia kwa maana nyingine tofauti kabisa. Give it a shot. Tuangalie maana yake. Give it a shot, it ni kile kitu chenyewe ambacho tunataka tukigive a shot. Kwa hiyo give it a shot maana yake ni kukijaribu kitu ambacho wewe ulikuwa haukiwezi. Kwa mfano, kukijaribu kitu ambacho wewe ulikuwa haukiwezi. Kwa mfano, tunaweza tukasema wewe katika maisha yako haujawahi kucheza mziki hata siku moja, lakini umeenda katika shughuli ya rafiki yako, labda anaoa au rafiki yako anamcheza mwanaye au rafiki yako anafanya shughuli yoyote ambaye ni inaleta celebration pale. Sasa wanakuita jina lako bana, Mwalimu Mengi, sasa ni zamu yako kuja kutuonyesha show hapa. Sasa ile hali ambayo wewe hujawahi kufanya, kwa hiyo utawaambia sijawahi mimi kufanya, lakini let me give it a shot, wacha nijaribu. Kwa hiyo give it a shot ni kujaribu kitu ambacho wewe haujawahi kukifanya. Let me give it a shot, wacha nijaribu. Kwa hiyo unajaribu kitu ambacho wewe hujafanyaje, hujawahi kukifanya. Hiyo ndo maana ya give it a shot au give a shot. Sasa it ni lile neno lenyewe. Kwa mfano give dancing music a shot. Kwa maana give it a shot, it ni kile kitu ambacho wewe unakijaribu. Kwa hiyo give it a shot manake ni kujaribu kitu ambacho wewe haujawahi kukifanya. Kwa mfano mwingine naweza nikakutolea kwa mfano na kuambia labda twende tukacheze mpira, ambapo wewe hujawahi kucheza mpira hata siku moja, lakini washakupa jezi, watakwambia wewe utakaa goalkeeper. Kwa hiyo unakuwa na wasiwasi, lakini unaambia okay, I will give it a shot. Usijali, nitajaribu. Kwa maana ku give a shot ni kujaribu kitu ambacho wewe hujawahi kukifanya. Tunaangalia sentensi zake ambazo zimewekwa na nimeziandaa ili uelewe zaidi. The food ya kwanza, sentensi ya kwanza, the food looks strange but I will give it a shot. Narudia, the food looks strange but I will give it a shot. The food looks strange but I will give it a shot. Chakula huwa kinaonekana ni kigeni. Kwa mfano umeenda sehemu umekuta chakula ambacho wewe haukilagi. Kwa hiyo the food looks strange, chakula ni kigeni kwako, hujawahi kukiona.
But I will give it a shot. Lakini nitajitahidi, nitakijaribu. That means nitakijaribu. Kwa maana utakijaribu kukila. The food looks strange, but I will give it a shot. Chakula hiki au chakula kinaonekana ni kigeni. The food looks strange. Chakula huwa kinaonekana ni kigeni. But I will give it a shot. Lakini nitajitahidi. Kwa maana utajitahidi, utakionja, utakula, utaforce kama kilivyo. Namba mbili, utasema I had never danced in front of people. I had never danced in front of people. Nilikuwa sijawahi kucheza mziki. Kudance ni kucheza mziki. Nilikuwa sijawahi kucheza mziki in front of people, mbele ya watu. But I will give it a shot. Lakini nitajitahidi. Nadhani sentensi ya pili umeielewa. I had never danced in front of people, but I will give it a shot. Nilikuwa sijawahi kucheza mziki in front of people, mbele ya watu, but I will give it a shot. Sasa dance, kudance ni kucheza aidha mziki au ngoma na nini, ni kudance. Kwa unasema I had never danced, kwa maana nilikuwa sijawahi kucheza. Kwa maana kudance ni kucheza. Sasa haijalishi ni mziki, haijalishi ni kitu gani, ni kudance, lakini sio mpira. Kudance ni kucheza, kwa maana kama una celebrate. I had never danced in front of people. Sijawahi kucheza mbele ya watu. But I will give it a shot. Lakini nitajaribu. Nadhani utakuwa umenielewa neno la give a shot. Narudi tena for the sake of. Hili neno tuliliona kule awali, lakini nimerudia tena hapa kwa maana yanatofautiana. Neno hili linakuwa lina maana mbili katika matumizi. Kwa hiyo maana ya kwanza nilikupa kule juu, lakini maana ya pili nakupa hapa mwisho katika somo letu. For the sake of. For the sake of, kule juu kabisa maana ya kwanza tuliona ili mradi mtu unafanya kitu ili mradi kukifanya tu kile kitu kiwe, ndo unasema for the sake of. Unafanya tu kile kitu ili mradi kukifanya kiwe. Lakini hapa imebadilika kidogo. Imebadilika kwa maana imebeba maana nyingine tofauti na ile ambayo nilikuelekeza katika ndani ya somo hili. For the sake of hapa imetumika kama in respect of, kwa heshima ya mtu fulani. Kwa heshima ya jambo fulani. Kwa heshima ya kitu fulani. Kwa mfano tunaweza kutumia, upo katika shughuli unawaita watu, sawa, jamani nimeweka hivi viti kwa heshima ya wageni waalikwa. Kwa heshima ya wageni waalikwa nimeweka hivi viti hapa mbele ili waweze kuja. Mwingine unaweza kusema kwa heshima ya bibi harusi na babu harusi nimewapa ofa ya keki. Nimewapa ofa ya keki kwa heshima ya babu harusi na bibi harusi. Nadhani hapo utakuwa umenielewa na kusudia nini. For the sake of. Tuangalie inavyotumika vizuri zaidi. For the sake of your parents, kwa heshima ya wazazi wako, I will give you my car. Kwa heshima ya wazazi wako nitakupa gari langu. Narudia, for the sake of your parents, I will give you my car. Kwa heshima ya wazazi wako, I will give you my car. Nitakupa gari langu. Kwa hiyo tumeona matumizi ya for the sake of kwa maana ya pili, for the sake of your parents, I will give you my car. Kwa heshima ya wazazi wako nitakupa gari langu. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Mimi naitwa Mwalimu Mengi kama ambavyo nimejitambulisha kabla ya somo letu. Mimi ni mwalimu wa Kiingereza. Nafundisha lugha ya Kiingereza YouTube. Channel yangu unapoingia YouTube pale ili unipate kiwepesi zaidi na video zangu zipate kwa wepesi zaidi, unaandika Mwalimu Mengi, una search, utakuta video zangu, utaangalia masomo yangu.
Haya ni masomo ya advance. Utaona pale Mwalimu Mengi labda somo la ngapi advanced, utaingia kwa wale ambao wanataka kuongeza level zaidi, na kwa wale beginners ambao wanaanza kabisa utaangalia tu Mwalimu Mengi beginner labda somo la ngapi, utaangalia beginners, utaingia pale utaangalia yale ambayo yanakufaa kutokana na level yako. Lakini pia namba yangu ya simu itatoka hapo mbele katika video, utaiona, au naweza nikakutajia zaidi pia kukuongezea 0712 17 69 mwisho 10. Narudia 0712 17 69 mwisho 10. Namba hii pia natumia katika WhatsApp. Ukiingia katika WhatsApp kwa kutumia namba hiyo utanipata katika WhatsApp yangu. Kama kuna swali kama hizi sentence umejaribu kuzitunga za kwako ukanitumia nikaziona, then tutasaidiana katika njia hiyo. Nadhani utakuwa umenielewa zaidi. Mimi sina mengi zaidi, kikubwa na kusisitiza, pindi utakapoipata hii video, cha kwanza unatakiwa usubscribe. Subscribe ili kusupport masomo ambayo yanatolewa, lakini pia usisahau kubonyeza kikengele pale juu ili nitakapoingiza somo jipya na wewe pia uwe umelipata. Lakini pia usisahau kushare katika magrupu yako ya WhatsApp, usisahau kushare Facebook ili wengine pia waweze kupata hii elimu. Sina mengi zaidi, nakupenda sana, nashukuru kwa ushirikiano wako kunisikiliza na kufuatilia masomo yangu. Asante sana.